Wengi wanaamini kwamba mwanadada Zuchu amekaa kimya sasa hivi na ni kama vile amekuwa haposti chochote kwenye mitandao ya kijamii, wakiamini kwamba pengine ni kutokana na ile hali halisi ambayo iliweza kutokea. Kumbe kuna mazito ambayo wengi walikuwa hawayajui. Kuna sababu ambazo zimemfanya Zuchu akaamua kukaa zake kimya, ambapo baadhi ya sababu zimesababishwa na bebi wake kwa maana Diamond Platinumz, ambapo zimemfanya akakasirika sana, lakini pia mpaka sasa hivi nitakwambia nini ambacho kinaendelea. Lakini pia sababu nyingine ni influence ya mama yake, kutokana na kile ambacho mama yake aliweza kumwambia Zuchu, na ndio maana mpaka sasa hivi unaona kama vile mambo yanaenda au hayaendi, yani imekuwa ni kimya. Lakini ukiangalia kwa upande wa Diamond imekuwa ni sherehe pamoja na vibe kama kawaida. Sasa nini ambacho kinaendelea kwa upande wa Zuchu, lakini nini ambacho kimesababisha Zuchu akaamua kukaa kimya hivi? Sababu zipi ambazo Diamond alizisababisha kwa Zuchu kupelekea hatua kama hii, lakini pia kwa upande wa mama yake na Zuchu nini ambacho aliweza kumwambia mwanae? Na kama ambavyo tunafahamu, kama kuna Insta story ambayo Zuchu aliiposti ilikuwa ni ile ambayo alisema anatoa pole za dhati kwa familia, ndugu na Watanzania wote, Mungu awape faraja waliopoteza wapendwa wao. Ilikuwa ni Insta story ambayo tangu mnamo tarehe 22 Oktoba mpaka leo hii Zuchu alikuwa ameposti hiyo Insta story tu na hajawahi kuposti posti nyingine yote mpaka kufikia leo hii hapa hivi. Sasa wengi wakawa wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea. Acha mimi nikusanue hapa nikupe ukweli wote kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kuwa happen. Lakini kabla tujafika mbali zaidi, mimi nikukumbushe tu kwamba kama ni shabiki yetu wa maana kabisa, basi naomba tumie sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Utakuwa umetisha sana. Tazama chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, ufanye kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile exclusive kuhusiana na mastaa wako wote unaowapenda basi unakuwa unazipata hapa hapa on time. Sasa kama kawaida, imekuwa ni muda mrefu sasa hivi hatujamuona Zuchu akifanya kama vile ambavyo Diamond Platinumz amekuwa akikifanya. Yani wakati ambao at least hali imeanza kukaa kimya, kukaa vizuri angalau tumeona Diamond amekuwa akizidi kupromote sana ngoma zake, lakini tofauti kabisa na upande wa Zuchu ambaye wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kwamba kuna nini ambacho kinaendelea. And as I told you kwamba post ya mwisho kwa upande wa Zuchu specifically pale Instagram ameiposti mnamo Oktoba 22, na tangu hapo akawa hajaposti kingine tena, ukiachana na ile Insta story ambayo alikuja kuposti ikiwa ni pole tu kwa wale ambao waliweza kupoteza ndugu zao katika ile tukio ambalo liliweza kutokea. So wengi wakawa wanajiuliza nini ambacho kimemkuta Zuchu. Sasa kama kawaida nimekwambia kuna sababu ambazo zilisababishwa na Diamond Platinumz na sababu ambayo inatoka kwa mama yake na Zuchu. Moja ya sababu ambayo inatoka kwa mama yake na Zuchu, tukianza hapo, ni kwamba unaambiwa kwanza kabisa sasa hivi Zuchu yuko zake Zanzibar, kwa maana ndio nyumbani kwao kabisa, na ameenda kule ikiwa ni mapumzikoni baada ya mama yake kumshauri mwanae, kwa sababu unaambiwa kwamba ilifika wakati Zuchu akajiona hayuko sawa kutokana na kile ambacho aliweza kufanywa na Diamond. Pia utakifahamu hapa hapa ikiwa ni moja ya sababu ambazo zilipelekea mpaka unaona sasa hivi Zuchu ameamua kwa kimya. Unaambiwa kwamba kuna wakati unafika Zuchu anatamani aweze kuacha tu mziki, arudi akapumzike, kwa sababu kinachomkalisha pale Wasafi ni mkataba, lakini pia kazi kama kawaida. So hakuna namna yote ile pale ambayo anaweza kukwepa, na ukumbuke kwamba kuna mengi zaidi ambayo wengi wamekuwa hawajui yale ambayo anapitia Zuchu kwa Diamond Platinumz, lakini amekuwa ni mtu wa kuvumilia yote na kufanya kama vile hakuna chochote ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo mama yake akamwambia mwanae kwamba itabidi ajipumzishe, asahau juu yale yote ambayo yameweza kutokea katika hiki kipindi ambacho Tanzania of course ilikuwa katika kipindi cha mpito, lakini ndio kipindi ambacho Zuchu pia alishuhudia yule ambaye anamuita bibi wake kufanya kile ambacho alikuwa amekifanya, ndicho ambacho kilimpelekea sasa yeye akaamua kwenda Zanzibar. Sasa ukiachana na ushauri wa mama yake, kuna hizi sababu ambazo Diamond Platinumz ameweza kufanya ikawa ndio sababu ya Zuchu kuweza kukaa kimya kwa muda mrefu hivi, tukiachana na hizo Insta story ambazo anaziposti, lakini swala la kupromote muziki wake na vitu kama hivyo. Swala liko hivi, unaambiwa kwamba tunafahamu mwezi wa 10 mwishoni Diamond Platinumz aliweza kufunga safari na kuelekea zake Kenya, alafu baada ya hapo akaelekea zake Dubai. Sasa moja ya kitu ambacho unaambiwa ni kwamba ilitakiwa kwenye ile safari Zuchu awepo kwenye miongoni mwa watu ambao Diamond angesafiri nao. Lakini cha kushangaza ni kwamba Diamond aliondoka na familia yake wakaelekea Kenya. Baada ya hapo Kenya hakukukalika, mwisho wa siku wakaelekea Dubai. Sasa katika kuelekea Dubai, kumbuka Zuchu alibakia Tanzania na Zuchu ni mpenzi wake. Moja ya kitu kingine ambacho kilipelekea ni kama vile moyo wa Zuchu ukapata maumivu zaidi ni jinsi Diamond Platinumz alivyoondoka Kenya kuelekea Dubai, ambapo sasa haikuwa kirahisi rahisi. Unaambiwa kwamba Diamond Platinumz aliondoka na Zari the Boss Lady, ambaye tunafahamu kwamba huyu ni baby mama wake au watoto wake, ijapokuwa hawako kwenye mahusiano sasa hivi. Lakini kama unakumbuka nyuma nishakuletea video huko kuhusiana na safari ya Diamond Platinumz na Zari the Boss Lady kutoka Kenya kuelekea Dubai, na unaambiwa kwamba kwa stori za chini chini unaambiwa kwamba hii safari ilikuwa planned kati ya Diamond pamoja na Zari, ijapokuwa wengine wanasema mengine, lakini walisafiri pamoja kutoka Kenya kuelekea Dubai. Sasa hili unaambiwa kwamba limemuuma Zuchu na akaamini kwamba kuna namna ambayo Diamond bado yupo na ukaribu na Zari the Boss Lady. Kwa nini alisafiri naye kwenye ndege moja ile hali anafahamu kabisa kwamba yule ni ex wake? Ni moja ya vitu ambavyo pia vilimfanya Zuchu akakasirika sana. Lakini pia kwenye hili ni sana sana Zuchu anakazia pale ambapo Diamond alishindwa kusafiri naye. I don't know kwa nini, lakini inasemekana kwamba ndio sababu kubwa sana ambayo Zuchu imemfanya mpaka amekuwa kama vile hayuko sawa na ni kama vile ameamua kama vile kuchukua break kwa ajili ya kujipumzisha ili akili yake iweze kutulia, aweze kuepukana na haya yote ambayo yanaendelea. Na ndio maana mpaka sasa hivi tumeona Diamond anafanya promotion ya ngoma zake, lakini Zuchu yuko kimya sana na hafanyi chochote, hakuna kuachia ngoma, hakuna kupromote ngoma na vitu kama hivyo. Sasa kuna moja ya kitu ambacho kilitokea juzi kati hapa, watu wakaamini kwamba Zuchu amekifanya. Ni tunafahamu ilipostiwa Insta story fulani hivi ambayo Diamond aliposti, ikaonekana ni zawadi ya keki ambayo Zuchu alikuwa amemtumia Diamond Platinumz, alafu Diamond akaweka caption yake safi kabisa pale kumsifia Zuchu. Sasa unaambiwa kwamba ile yote ilikuwa ni kiki tu ambayo ilitengenezwa. Kiufupi ile keki haikuwa imetengenezwa na Zuchu na wala haikuwa zawadi kwa Diamond Platinumz. Ile keki, kuna mmoja ya msanii ambaye pale Instagram kama umekuwa ukifuatilia, tena ni msanii mdogo tu, aliposti ile keki masaa kadhaa before, alafu baadaye ile keki ikaja kuonekana Diamond ameposti, alafu ikasemekana kwamba Zuchu amemtumia yeye kama zawadi. Kumbe ilikuwa ni swala tu ambalo kama ni kiki ambayo Diamond alikuwa anataka kupata attention kutoka kwa watu ili mwisho wa siku sasa azidi kuzungumziwa zaidi na zaidi, lakini uhalisia kuhusiana na ile keki haikuwa ya Zuchu wala nini. Sasa mambo yapo kama hivyo. Zuchu mpaka sasa hivi unaambiwa kwamba anatamani kama ingekuwa kuna uwezekano aache muziki, lakini no way out, kwa sababu ndio hivyo tena. Ila mapenzi ndio kitu ambacho kinamuumiza sana Zuchu kiasi kwamba anafikiria sana hapati jibu, na ndio maana ukimya umetawala sasa hivi kwa upande wa Zuchu na sio kwa sababu ya kile ambacho kiliweza kutokea. So una lipi la kumwambia Zuchu kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea, lakini pia swala la Diamond kuwa anamuignore sana Zuchu, unadhani ni sahihi kwamba kwa hiki ambacho kiliweza kutokea au sio sahihi? Comment yako ni ipi? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.